Tena katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumatano, Agosti 11, 2021, mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha tufuatane pamoja katika tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities. Haya ni mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Basi pamoja na mwongozo huu, hakikisha unapata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Tunamtukuza Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye mwalimu mkuu wa neno na ndiye anayetufundisha na kutufanya tutafakari neno lake hii leo tena. Ujumbe wetu leo unasema siku ya wokovu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2, nalo linasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama, siku ya wokovu ni sasa. Zaidi sana kuliko ilivyowahi kutokea. Kuna shauku kuu isiyo ya kawaida katika mioyo ya watu wa Mungu kuhubiri Injili, kama ilivyo njaa kubwa na hamu isiyo ya kawaida ya wokovu katika mioyo ya wanaume na wanawake kote duniani. Roho wa Mungu amemiminwa kwa wote wenye mwili. Kumbuka maneno ya Yesu katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Huu ndio msimu tulionao sasa. Tumevikwa nguvu ili tuwe wavuvi wa watu, tuwalete watu kwa Yesu kwa wingi. Ujumbe unapatikana kwa kila mtu na kila mtu anaweza kutoa moyo wake kwa Kristo, kwa sababu huu ndio wakati uliokubalika. Yesu aliuita mwaka wa Bwana uliokubalika. Angalia Luka sura ya 4 mstari wa 19. Na inaendana vyema na mstari wetu wa msingi kwamba wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ni sasa. Hii ndio siku ya wokovu, utukufu kwa Mungu. Hata hivyo, wakati uliokubalika utafikia mwisho na hukumu nayo itaanza. Yesu alileta wakati uliokubalika. Atarudi tena kwa siku ya kisasi. Lakini wakati huu tu watendakazi pamoja na Mungu katika wakati uliokubalika, kuwaleta wanaume na wanawake katika wokovu. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 1. Wasaidie wale wanaokuzunguka kuupokea wokovu kupitia nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako wakati huu wa saa ya neema yake. Beba Injili kwa waliopotea, wasiokuwa na matumaini, wanaoumia na kuteswa katika ulimwengu wako, katika maeneo ya mbali pia. Kumbuka, muda ni mfupi. Kwa hiyo mtukuze Mungu kwa kuwa mwenye ari na bidii kubwa ya kuwaongoza wengine kwa Kristo. Maombi. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Asante mpendwa Bwana kwa kuendelea kunihesabu ninayestahili kuwa mtendakazi pamoja nawe katika kuokoa roho za watu. Katika jina la Yesu, amen. Naam, tunayo masomo ya ziada ama masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno linasema, Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuiinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Na pia tunaona katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8 neno linasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.